Jina la Bwana libarikiwe. Ule mwaka wa 2022 tulipokuwa tukiuaga, tulikuwa hapa. Wangapi walikuwa hapa? Amen. Na huo mwaka wakati tunauaga tukikaribisha mwaka mwingine, tulikuwa hapa. Na kuna maneno tuliyomwambia Mungu atembee nasi kwa mwaka wa 2023. Ukweli ni kwamba nataka kukwambia tuliyomwambia Mungu yako mambo aliyoyatenda. Nataka kukuambia yako mambo aliyotenda. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu yako mambo ambayo Mungu alitenda, nataka kukuhakikishia kutoka kwenye madhabahu hii, kutoka saa hii ninayozungumza, yako mambo ambayo Mungu ataenda kuyatenda mwaka wa 2024. Haleluya. Yaani hiyo hauhitaji kumuuliza jirani yako, hauhitaji kupokea unabii kwa jirani yako. Ninakutamkia katika imani katika Yesu Kristo ya kwamba yale mambo ambayo nitakuruhusu kuyasema mbele za Bwana usiku wa leo tunapouingia mwaka wa 2024, natamani uende na ajenda 1, 2, 3, uzungumze na Bwana ya kwamba Bwana, nimeuingia mwaka huu, lakini sikiliza, hatujamalizana na wewe. Nilikutarajia Mungu nitendee hili, lakini ni kama sijakuelewa, japo sijakata tamaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoingia mwaka wa 2024, usidhani ya kwamba mambo yote tutayaacha 2023. Kuna mengine tutaingia huko na Mungu anataka tuingie nayo ili tuendelee kumsogelea, ili tuendelee kumwamini, ili tuendelee kumcha yeye. Acha niongee jambo hili radically. Inawezekana ulitarajia muujiza masaa haya na huo muujiza hautatendeka, ni kwa sababu Mungu anatarajia muujiza huo utendeke ndani ya 2024, labda ni mwezi wa kwanza, labda ni mwezi wa pili. Hapo ndipo Bwana anaenda kujitukuza. Ni wewe kuto kukata tamaa, ni wewe kuto kunyamaza kumkumbusha Bwana. Maana kuna watu wanapokea theolojia za ajabu zimepinda. Hebu sikia, sijui ulikuwa na umri gani wakati Sedekia amefariki kule Israeli, na watu huku tukafunga na kuomba kumwombea Sedekia alivyokuwa ameinuliwa na Bwana, jina akiimba watu wanabarikiwa, mpaka leo watu wanabarikiwa. Lakini the man died in Israel, na watu wakaomba wakaomba wakaomba, bado lililetwa jeneza likiwa na mwili ndani. Kuna mambo ambayo Mungu anafanya kwa utukufu wake yeye mwenyewe, anafanya yeye mwenyewe. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba tunapokaribia sasa kuingia mwaka wa 2023, no.
Tunapoenda kuingia mwaka wa 2024, tutaenda kumshangilia Mungu na watu wa media watatuongoza, watu wa media watatuongoza. Lakini mara tutakapo ukanyaga, mara tutakapoingia mwaka wa 2024, nitakutamani, ninakutamani, ninakutakia, ninakuombea ya kwamba uwe na nafasi ya kusema na Mungu na kumwambia Bwana asante, na tena kumwambia Bwana nataka kutembea na wewe, nataka nikuone wewe katika maisha yangu. Haleluya, haleluya. Mwaka wa 2024 kuna watu wataolewa. Mwaka wa 2024 kuna watu wataoa. Mwaka wa 2024 kuna watu wataajiriwa. Mwaka wa 2024 kuna watu watapanda ndege waende nchi za mbali. Mwaka aya, simama. Are you ready? Hey, are you ready? Yes. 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 Wow. Aha. Jesus. Chukua nafasi, mshangilie tena Mungu. Ametuvusha. Tumeingia mwaka wa 2024. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Nimeona wema wako, nimeona mkono wako, nimeona fadhili zako. Sema kwa Yesu asante. Acha moyo wako umiminike mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Mwambie tu Yesu asante. Mwambie tu Yesu asante. Oh yes. Oh yes.
Tunatamka thimu yetu ya mwaka ambayo tumeupokea mwaka huu bado mpya mpya. Haleluya. Tukiwa tunazungumza thimu yetu ya mwaka, kuna watu wanapata ajali sasa hivi, lakini wewe uko uweponi mwa Bwana. Mbili, umwambie mtu na kuelewe ya kwamba unamwambia. Sawa sawa. Umwambie sawa sawa. Mbili, tatu. Geukia na yule mwingine, geukia na yule mwingine, geukia na yule mwingine, geukia na yule mwingine, na yeye akusikie, na yeye akusikie, na yeye akusikie, na yeye akusikie, na yeye akusikie. Mbili, mbili, mbili. Tunaenda kusema tena simu yetu, na huyo mwingine akusikie sauti yako ukimkazia na kumwambia. Mbili, tatu. Haleluya. Kaa uweponi mwa Bwana ili uinuke na uinue na wengine. Amen. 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 Now let me ask you, how does this year taste? How does this year smell? Unahisi manukato au unahisi harufu gani? Mwaka wa kuinuliwa, si ndio? Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani, ulizoea kunipa lifti. Mwaka huu nitakupa lifti na wewe. Mwambie tena jirani, mwambie jirani. Hebu mwambie huyu jirani maneno haya, mwambie huyu jirani. Mwambie jirani, mwambie hivi, jirani, ulizoea kusikia GPA za juu kwa watu wengine. Mwaka huu watch out, inatoka kwangu. Woo! Hey. Sikia, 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 sikia. Mwambie huyo jirani, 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 ulizoea kuona wengine wakifunga ndoa. Mwaka huu nitakupa kadi. Woo! Haleluya. Mwambie jirani yako haya maneno. Sikiliza, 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 sikiliza. Mwambie jirani yako, jirani hajasikia. Jirani, nilikuwa mzembe wa kuomba kwa mwaka uliopita. Jirani, sikia, nilikuwa mzembe wa kutoa zaka. Kwenye zaka mbona mmepoa? Lakini mwaka huu na kuhakikishia nitakaa uweponi ili niinuke na wewe nikuinue. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie tena. Shangilie tena. Mwambie tena huyo jirani, maana hajasikia. Mwambie jirani, nilizoea kuona ndege juu angani, Lakini mwaka huu, upende usipende, wewe jirani, ninakuambia Yesu atatenda. Haleluya. Amen, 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 amen. Kwa wale wanangu wanafunzi, kwa wale wanangu wanafunzi, sikiliza, nataka tutoke mahali hapa sasa. Mwaka huu soma kwa bidii. Soma kwa bidii. Wafanya biashara, fanya biashara kwa bidii. Wale mlio na mahusiano, unataka kuoa na kuolewa na wewe sikiliza, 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 sikiliza. Mnapopeana appointment, badala ya kufika saa 8 kamili, wewe unafika saa 8 na dakika 29, utakosa. Uwe mwaminifu kwenye appointments. Sikia, mchumba wako anapokuambia tutakutana saa 8 kamili, fika hapo saa 7 na dakika 55. Na sikiliza, sikiliza, na ukiwa smart na unanukia. Haleluya.